Haujambo mwanafunzi, natumai uko mzima na uko buheri wa afya. Karibu sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni elimu ya watu wazima. Basi kwenye elimu ya watu wazima nimeweza kuandalia somo la tashbihi. Leo tutajifunza somo la tashbihi. Tutaweza kuelewa maana ya tashbihi, vilevile tutaweza kupata mifano ya tashbihi za Kiswahili. Kwa hivyo tutaanza kwa kutambua nini maana ya tashbihi. Je, tashbihi ina maana gani? Basi tashbihi ni maneno yanayolinganisha au kufananisha vitu viwili au zaidi. Kwa hivyo tutasema ni maneno yanayolinganisha, maneno yanayolinganisha ama kufananisha au kufananisha vitu viwili au zaidi. Kwa hivyo nikisema zaidi na maanisha kwamba viweza kuwa vitu viwili, vitatu, vinne na kadhalika. Kwa hivyo tashbihi ni maneno ambayo yanalinganisha au yanafananisha vitu viwili au zaidi ya viwili. Na wakati ambapo tunalinganisha vitu ama tunafananisha, huwa tunatumia maneno kama vile neno kama. Tunatumia neno kama ama tunatumia neno kama mithili ya. Mithili ya. Kwa hivyo kwenye tashbihi utapata maneno kama vile kama ama mithili ya. Na tukianza na mifano ya tashbihi ili tuweze kuona namna neno kama ama mithili ya. Vilevile tuweze kuona namna ya kulinganisha vitu na maneno. Tashbihi ambayo nitaweza kukufunza ama kukukumbusha ya kwanza, mweusi kama makaa. Tuna neno mweusi kama makaa. Basi kitu ambacho ni cheusi ama mtu ambaye ni mweusi tutamlinganisha na makaa. Tumeweza kutumia neno kama. Kwa hivyo nikitoa mfano wangu katika sentensi naweza sema mwalimu wangu ni mweusi kama makaa. Mwalimu wangu ni mweusi kama makaa. Maanake ni kwamba yule mwalimu ni mweusi tititi, kwa hivyo ni mweusi kama makaa. Ama naweza sema mwalimu wangu ni mweusi mithili ya makaa. Kisha tuna mfano wa pili wa tashbihi nyingine, mweupe kama theluji. Mweupe kama theluji. Aha. Kitu ambacho ni cheupe au mtu ambaye ni mweupe tutaweza kumlinganisha na theluji. Kwa hivyo tutasema mtu yule, ama nikitoa mfano nitasema bibi harusi yule ni mweupe kama theluji, ama bibi harusi yule ni mweupe mithili ya theluji. Kisha tupate mfano wetu wa tatu, mrembo mithili ya malaika. Mrembo mithili ya malaika. Mrembo mithili ya malaika. Basi nikiweza kutoa mfano wangu ili uweze kuelewa, nitasema dada yangu ni mrembo mithili ya malaika. Dada yangu ni mrembo mithili ya malaika. Maanake ni kwamba dada yangu ni mrembo kweli. Kwa hivyo nimeweza kumfananisha ama kumlinganisha na ule urembo wa malaika. Kisha tupate yetu ya nne, mfano wetu wa nne pale, pendana kama chanda na pete. Pendana kama chanda na pete. Nitaweza kutoa mfano wangu ili tuweze kulinganisha ama uweze kuona namna nimefananisha. Watoto wale ni mapacha.
Kumbuka watoto wa mapacha ni watoto ambao waliweza kuzaliwa kwa siku moja wakati mmoja. Watoto wale ni mapacha, wao wanapendana kama chanda na pete. Kwa hivyo nimeweza kulinganisha upendo wa wale watoto ambao ni mapacha kwa chanda na pete. Kumbuka chanda na ni kidole ambacho huvaliwa pete. Kwa hivyo chanda na pete daima itakuwa kwa pamoja. Kwa hivyo tutasema pendana kama chanda na pete. Kisha tuna mfano mwingine ambao ni mfano wetu wa tano wa tashbihi, baridi kama barafu. Baridi kama barafu. Basi tashbihi tunalinganisha kitu ama vitu ambavyo ni baridi kweli. Kwa hivyo nikitoa mfano wa sentensi nitasema tulikunywa soda baridi kama barafu. Maanake huenda ikawa kulikuwa na joto jingi, kwa hivyo ikabidi tuweze kunywa soda ambayo ni baridi. Kwa hivyo tunalinganisha soda tuliyokunywa ambayo ilikuwa baridi na barafu. Kwa hivyo waweza sema vile vile tulikunywa soda baridi mithili ya barafu. Kisha tupate mfano mwingine wa sita, mtundu mithili ya tumbili. Mtundu mithili ya tumbili. Tunalinganisha mtu ambaye ni mtundu sana na tumbili. Kwa hivyo nikiweza kutoa mfano wangu katika sentensi naweza sema simpendi mtoto yule, ni mtundu kama tumbili. Ama simpendi mtoto yule, ni mtundu mithili ya tumbili. Kumbuka tunaweza tumia mithili ya ama kama. Kisha tupate tashbihi nyingine, pumbavu kama kondoo. Pumbavu kama kondoo. Kwa hivyo mtu ambaye ni mpumbavu ama kitu chochote ambacho kina upumbavu tutakilinganisha na kondoo. Kwa hivyo waweza sema pumbavu kama kondoo ama pumbavu mithili ya kondoo. Nami ningependa kutoa mfano katika sentensi. Usiposoma kwa bidii utakuwa mpumbavu kama kondoo. Usiposoma kwa bidii utakuwa mpumbavu kama kondoo ama utakuwa mpumbavu mithili ya kondoo. Kisha tupate msemo wa nane, maridadi kama kipepeo. Maridadi kama kipepeo. Natumai tunajua kipepeo. Kipepeo ni mnyama ambaye ni maridadi kweli, ana rangi nzuri ambazo ni za kupendeza. Kwa hivyo wakati ambapo umetizama kitu ambacho ni maridadi, basi utaweza kukilinganisha na kipepeo kwa kusema maridadi kama kipepeo ama maridadi mithili ya kipepeo. Basi tukipata mfano katika sentensi, nguo zao zilikuwa maridadi kama kipepeo. Nguo za watoto wale zilikuwa maridadi mithili ya kipepeo. Kitu chochote ambacho kina umaridadi basi tutakifananisha ama kukilinganisha na kipepeo. 9, mwembamba kama sindano. Mwembamba kama sindano. Kwa hivyo kitu ambacho ni chembamba ama mtu ambaye ni mwembamba tutaweza kumlinganisha sawa na sindano, ama waweza sema mwembamba mithili ya sindano. Kwa hivyo nikitoa mfano katika sentensi nitasema tangu augue amekuwa mwembamba kama sindano. Maanake ni kwamba tangu awe mgonjwa ama apate ugonjwa ameweza kuwa mwembamba zaidi. Kwa hivyo neno ambalo litakuwezesha wewe kuelewa kwamba mtu yule amekuwa mwembamba zaidi, nitaweza kulinganisha na sindano kwa kusema tangu augue amekuwa mwembamba mithili ya sindano, ama amekuwa mwembamba kama sindano.
Tupate mfano wetu wa mwisho ambao ni wa 10, mrefu kama twiga, ama waweza sema mrefu kama mlingoti. Mrefu kama twiga ama mrefu kama mlingoti. Kwa hivyo mtu ambaye ni mrefu ama kitu chochote ambacho ni kirefu, basi tutalinganisha na mlingoti. Kumbuka mlingoti mti ambao tunatumia kwa kupandisha bendera, na mti ule huwa mrefu kweli. Vilevile tunamfahamu twiga. Twiga ni mnyama wa pori ambaye ni mrefu zaidi. Shingo lake refu, yeye mwenyewe pia miguu yake ukiangalia mirefu, kwa hivyo ni mnyama ambaye ni mrefu. Kwa hivyo tutaweza kulinganisha na mtu yoyote ambaye ni mrefu. Kwa mfano nikitoa mfano wa sentensi nitasema mwalimu wa hisabati ni mrefu kama mlingoti. Mwalimu wa hisabati ni mrefu kama mlingoti. Kumbuka wakati ambapo unatumia tashbihi, hayo sio matusi, ilhali ni maneno ambayo tunatumia kwa kulinganisha vitu ama watu. Basi baada ya hapa, nami ningependa nikupe zoezi letu la leo ambalo linahusika vile vile na tashbihi. Kwenye zoezi lako utatunga sentensi ambazo ni sahihi ukitumia tashbihi zifuatazo. Tashbihi ya kwanza, mfupi kama nyundo. Tunga sentensi kwa kutumia mfupi kama nyundo. Ya pili, mjanja kama sungura. Tumia neno mjanja kama sungura kwa kutunga sentensi yako. Ya tatu, mweupe kama pamba. Huwa tunasema mweupe kama pamba. Kwa hivyo utatunga sentensi kutumia mweupe kama pamba. Ya nne, nyekundu kama damu. Nyekundu kama damu. Kisha ya mwisho, eusi mithili ya giza. Eusi mithili ya giza. Kwa hivyo tunga sentensi zako ambazo ni sahihi kwa kutumia tashbihi hizi. Na baada ya hapo basi tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza tashbihi. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.